Wana Fuse, natumai mko salama. Kama kawaida yetu, tunaanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtanguliza, na pia cha muhimu kuelewa ni kwamba, ila kuna kitu ambacho ningependa tufahamu. Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue. Nipo na mwanafuse mwenzangu hapa kati. Tunafahamu kwamba kuna majukumu yamekuwa yanambana, lakini hatuwezi tukamwacha akatukimbia muda mrefu salama. Kwa hiyo imebidi nimpigie simu atuambie kitaalamu, kwa sababu yeye ni mtaalamu wa sheria. Kwanza kabla tujaanza, mzee Henry Mwinuka, vipi hali yako mwanangu?
Yes my brother, kwema
Uko poa?
bwana, niko poa kabisa. Mishemishe tu nyingi nje ya Dar es Salaam kidogo, lakini tuko sawa.
Bana, nashukuru sana. Sasa najua pia muda wako uko tight, ningependa twende moja kwa moja. Wewe ni mtaalamu wa sheria. Kuna kadhia ya huyu dogo ambaye ndo yuko chini ya ulinzi, wenzetu wanasema kwenye custody, na inasemekana kwamba yeye kutokana na taarifa rasmi ya kutoka vyombo vya usalama vya Marekani ikiwepo FBI, wanasema kwamba yeye ndo muhusika mkuu. Sasa kwa bahati mbaya last week tuliongelea GPS, hii kadhia nzima, wewe ukuwepo. Kabla tujaingia kwenye technicalities ya kisheria, hii kesi imekaaje? Je, ina mashiko haina mashiko? Kuna jinsi gani ya kuipangua? Labda tupe tu mtazamo wako in general kuhusiana ili tukio.
Ili tukio smali na kwa mtazamo wangu, of course, kwanza limeshtusha, lakini limeshtusha tu kutokana na aina ya mtu ambaye amelengwa na tukio hilo au ameuawa. Lakini kwa wale ambao tumekuwa tukifuatilia, kumekuwa na tatizo kubwa Marekani la watu kupigana, yani matukio ya watu kupigwa risasi au kuuawa kwa kupigwa risasi yamekuwa mengi sana, kwa sababu nakumbuka siku ile tukio lile limetokea, a day after, kuna rafiki yangu mmoja yuko Marekani, Texas, akawa amenitumia matukio mengine kama manne matano hivi ya watu kupigwa risasi na kufa.
Naam.
Kwa hiyo akawa ananiambia tu kwamba bwana, tuko huku very scared na nini, yani mambo sio mambo, kwa sababu watu wanauana sana, yani huyu imekuwa issue kwa sababu ni mtu maarufu, lakini kwa wastani watu wengi wanapigwa risasi kwenye vitongoji mbalimbali vya Marekani mara kadhaa.
Ndio.
Yani imekuwa kama hizi zinaitwa shooting, tena random gun shooting zimekuwa ni nyingi sana zikitokea huko. Kwa hiyo kwa wale wanaoishi huko ni kama kuna matukio mengi ya aina hiyo yanatokea tokea, na baadhi wanasema kwamba kiukweli kuna muda inakuwa unavotoka unakuwa scared, hujui. Kuna zile mass shooting tuliona, I think kama sikosei ni last 2 months, kuna kama sio miezi miwili iliyopita basi mitatu, kuna kwenye lile kanisa maarufu la yule, kuna mchungaji mmoja pastor anaitwa Julesten, kitu kama hicho, ni nafikiri kama sikosei ni maarufu na yeye watu walifanya mashambulizi kama kwenye lile eneo la lile kanisa.
Ndio.
Sasa ni kwa sababu naye ni mtu ambaye anajulikana. Kwa hiyo mara nyingi ikifanyika kwenye hizi shule au akifanyiwa mtu maarufu au kwenye makanisa au sehemu yenye mkusanyiko ya watu ikaleta maafa, ndo huwa tunaona. Lakini kuna zile za mmoja mmoja ambazo zinaonekana zinafanyika sana. Kwa hiyo kwa ujumla Si kitu cha kushtusha, lakini kutokana na kaliba ya mtu ambaye alikuwa target au alikuwa targeted ndo imekuwa imeleta hiyo issue.
Mm. Mm.
Lakini pia tukumbuke katikati ya hili jambo huyu mtu ambaye ameuawa, Bwana Kirk, alikuwa ni mmoja ya wafuasi kindakindaki wa Rais Donald Trump, na ni mtu ambaye ana misimamo, yani ni yule mwanafamilia wa MAGA, na ni mtu mwenye misimamo fulani ambayo Trump anarandana nayo, japokuwa wanapatana sana, ni mtu wake wa karibu.
Mm. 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 Naam. Kabisa. Walikuwa wanapatana sana. Mm.
Kwa hiyo katika wale major, unaweza kusema supporter wa ile MAGA movement, huyu bwana ni mmoja wa wale noticeable, wale wenye ushawishi wakubwa wanaoshawishi na vitu kama hivyo.
Mm.
Kwa hiyo hiki kilichotokea of course kwa sababu ya huo ukaribu wake na ideologies ambazo zinaungwa mkono na wa Republican na Trump.
Mm.
Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine kikawa kimeleta hisia fulani hapo za kugawa pande, kwamba huenda waliofanya mashambulizi hayo ni wale ambao wanapinga ideology na movement ambazo ziko na zinaendeshwa na Donald Trump na wafuasi wake wa Make America Great Again, MAGA, ile movement yao.
Mm.
Na ukitaka kuona hivyo sasa hivi unaweza ukaona kumekuwa na clips nyingi zikisurface ambazo zinaonyesha misimamo ya yule bwana kwenye baadhi ya mambo, na moja ya hizo zinaonyesha kwamba ni mtu ambaye kwa mfano alikuwa anapinga swala la watu kutoa ujauzito au mimba.
Mm. Mm.
Kwa hiyo alikuwa anasema, nimeona kuna clip moja inasambaa akibishana na dada mmoja sana mpaka yule dada akakasirika akaondoka kwenye ile debate.
Mm.
It was an open debate na watu wamekaa wanasikiza, lakini jamaa alikuwa calm, collected kwenye kuwasilisha hoja zake.
Mm.
Yule dada muda unavyokwenda alikuwa na panic, na mpaka mwisho wa siku akanyanyuka kwenye kile kiti akaondoka.
Mm.
Nafikiri nitashare na wewe ile video utaiona.
Mm.
Kwa hiyo sasa ile incident inaweza ikakuonyesha kwamba yule mtu amenyanyuka tu kwenye kiti kwa hasira, yameishia hapo tu, hawezi kuendelea kuwa na chuki na ujamaa, kwa sababu jamaa alikuwa anasema huwezi ukautatua uovu kwa kufanya uovu, unaweza kutatua uovu kwa kufanya wema.
Mm.
Kwa hiyo akawa ana suggest kwamba mtu anapoambiwa awe na haki ya kutoa tu mimba, maana yake anakuwa anachukua haki ya kile kiumbe ambacho anacho, ambacho hakiwezi kujitetea, kitu ambacho ni unyama na ni ukatili.
Mm. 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 Mm.
Unaona? Kwa hiyo yule dada yeye akawa anatetea kwamba hapana, mtu anatakiwa apewe hiyo haki na vitu kama hivyo.
Ndiyo.
So it was like that. Sasa ukiondoa upande huo, of course yanapotokea mauaji ya mtu maarufu SMA, huwa kuna conspiracy theory pia zinaibuka, especially pale ambapo chanzo chake hakionekani kuwa wazi au bayana zaidi.
Mm. Hazikwepeki.
Kwa hiyo wapo watu ambao pia wanahusisha baadhi ya milengo, kwa sababu nimeona kuna moja pia ya clip ya Candace Owens akijaribu kusuggest kwamba yule bilionea ambaye alisuggest aliongeza fedha baada ya FBI kuwa wamesema watatoa dola 100,000 kwa mtu yoyote ambaye atatoa taarifa za yani kukamatwa kwa yule muhusika au whereabout ya yule muuaji.
Mm. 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 Kukamatwa muhusika. Mm.
Halafu yule bwana Ackman, nafikiri mmoja wa mabilionea huko Marekani, akaongeza dola milioni 1 on top, na akasema pia ataweka nafikiri dola milioni 1 nyingine kwenye mfuko fulani, kama mifuko yetu hii ya UTT na mingine ambayo, au labda ile government bond ambayo unakuta kila baada ya muda fulani mnapata pesa fulani ili kusupport familia ya bwana marehemu Kirk.
Ah. Mm. Mm.
So sasa Candace Owens anakuja leo anasema kulikuwa kuna kikao kiliandaliwa na mmoja wa wahusika ni yule bwana, kama kilifanyika nyumbani kwake, na yule bwana inasemekana, hizi ni taarifa za ambazo Candace Owens amezungumza kwamba ajenda ilikuwa ni kumshawishi yule bwana kuacha kushambulia au kuto kupinga kile ambacho kinaendelea Gaza, especially kinachofanywa na kina Netanyahu.
Mm.
Na anaenda mbele kusema kwamba Netanyahu alipiga simu kwenye hicho kikao na Na kumwambia yule bwana kwamba aende Israel, lakini anasema haikuwa ukaribisho wa kawaida, ilikuwa ni kama ni kitisho fulani hivi na kumwahidi fedha.
Mm. Mm.
Sasa hizo taarifa zinaendelea kuleta mkanganyiko, kwa sababu kuna baadhi ya watu, hata mimi niliangalia ile video ya yule shooter, yani nilikuwa naangalia na jamaa yangu fulani, nikasema aisee, huyu jamaa alivyoruka kutoka kwenye hii paa mpaka chini wakati anakimbia kwenye ile barabara, yani alivyoruka huyu haonekani ni mtu ambaye yani ni highly trained individual ambaye ni kama anajua nikiruka natakiwa niruke vipi na nitue vipi na niondoke vipi.
Mm. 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 Ndio. Very true.
Kwa hiyo kwa mtu mwingine yoyote Sma ambaye hana uzoefu, hana training, mimi na wewe kama una training kuruka kwenye umbali ule, nafikiri unaweza ukawa ni zaidi ya mita 15 au 20.
Mm. Mm. Mm.
Si rahisi sana. Yani obvious unaweza ukaanguka vibaya.
Ndio.
Kuna tricks za kuruka na kutua. Kwa hiyo ukiangalia vizuri, kwa mtazamo wangu niliona huyu si mtu wa kawaida, sio common citizen, sio raia random citizen ambaye tu amechukua silaha alafu akapiga akaondoka. Yani kwa jinsi nilivyoona escape yake, na ukitaka ujue ni highly trained au ni professional, alifanya lile tukio na alitoweka lile eneo, kwa sababu yule si kwamba amekamatwa kwenye ile tunasema vicinity of crime, eneo lile la tukio.
Mm. Mm. Mm.
Yule bwana huko ambako amepatikana ni zaidi ya kilomita 300. Unazungumzia kama mtu anatoka Dar es Salaam, pengine sijui sasa ni Mikumi huko au wapi, yani
Unapita mpaka Morogoro kabisa kwa sababu Morogoro ni kilomita 200.
unapita Morogoro maana ni kilomita 200. Kwa hiyo maana maybe unaweza ukazungumzia mpaka Mikumi kule au mbele zaidi karibu na kona za Iyovi kwa wale ambao wanaenda huko kusini Iringa wapi. Kwa hiyo sasa kwenye muktadha huo mtu kufanya hivyo
Mm. Mm.
kwa kweli inaonyesha huyo mtu pia ni mtu ambaye yuko smart, anajua jinsi gani nafanya tukio gani na escape vipi. Lakini that's one two.
Mm.
Lile tukio lilivyofanyika, vipimo vinaonyesha shooter alikuwa zaidi ya mita 400.
Mhm.
Sasa umbali wa mita 400 ni viwanja vya mpira wa miguu.
Mm.
Leo Simba na Yanga wanacheza, wale mashabiki wa Simba na Yanga wanaweza wakaelewa kwamba vile viwanja uwe navyo vinne.
Mm. Mm.
Yaani hiyo ni range ya mbali kwa mtazamo wangu mimi, kwa maana ya kwamba kwa mtu ambaye hana experience ya kushoot, unapompa ashuti umbali wa zaidi ya mita 400 ni umbali mrefu sana.
Mm. Mm.
Yaani maana yake huyu mtu kwanza achague engo, halafu pia huyu mtu awe alijua before kwamba huyu mtu atakaa wapi, kwa sababu mpaka hicho kinafanyika, manake uwe ulishajiandaa, mimi nitajiposition wapi, target yangu atakuwa wapi yule ambaye namtarget, lakini pia watu watakuwa wapi, nimpate yeye mwenyewe.
Mm. Mm.
Yani kuna calculations nyingi za kitaalamu tofauti na ile hata ya AKA alivyouawa pale South Africa, ambapo mtu ile range ilikuwa ni mita chache sana.
Mm.
Kwa hiyo hata kama ni mtu hana experience kubwa sana ya kushoot, unaweza ukaamini kwamba anaweza akashoot na akafanikiwa kumpata target yake, you understand?
Mm. Akabahatisha.
Lakini kwa umbali ule Sma, I don't know, mtu asiye na weledi wa kazi hiyo anawezaje kufanikiwa kuhit kwenye target ile? Na manake kama haishi pale, manake huyu alisafiri. Manake kama haishi eneo lile kabisa, manake alisafiri.
Mhm.
Yani kuna mambo mengi ambayo kuna makadirio na vipimo vingi sana ambavyo mtu lazima avifanye kule kwenye jengo alikokuwa anaenda kufanya, alipandaje unnoticed, kwa sababu sio jengo lake na si jengo kama gofu ambalo ni uninhabitable, hamna watu, ni building ambayo ina matumizi yake.
Mm.
Kwa hiyo hayo ni maswali ambayo mimi ninajiuliza, alafu nakuja kusema kwamba inanipa mashaka kwamba he was just an ordinary shooter kama ambavyo tumezoea hao wengine. Kwa hiyo that is hizo ni observations zangu kuhusiana na hiyo, lakini pia of course na mpaka silaha of course tutaongea zaidi kwenye technical part, lakini wasiwasi mwingine ni kwamba yeye amekutwa, si kwamba amejipeleka polisi, ni ndugu zake, sijui baba yake ndio ametoa taarifa.
Mm. Mm.
Taarifa zingine zinaonyesha hivyo kwamba huyu mtu amekiri kwa baba yake kwamba amefanya hilo kosa na yuko radha ajiue kuliko kusurrender.
Mm.
Hiyo ni moja ya kitu ambacho kinaleta, lakini kuna walakini mwingine kwamba huyu mtu anaonekana alikuwa akiishi na roommate, sijui sasa, sijui alikuwa na mahusiano, ni transgender,
Mm. Mm.
ambaye transgender manake ni mtu mwanamme anataka kujibadilisha labda awe kama mwanamke
Mwanamke au mwanamke ajibadilishe kuwa mwanaume.
au mwanamke kwa mwanamme, ndio hiyo. So alikuwa anaishi naye, which means alikuwa comfortable na watu wa aina hiyo. Sasa aliyeuawa alikuwa anapinga hizo mambo, alikuwa
Na wakati anapigwa risasi alikuwa anaongelea hilo swala.
anaongelea hayo mambo na anapinga hizo issue. So
Mm.
inaleta ukungu mwingi, unaweza ukasema fog inakuwa ya kutosha kwamba huyu amefanya hivyo kwa sababu yeye, kama ni yeye, maanake nazungumzia huyu ambaye wanasema wamemkamata, kwa sababu alikuwa yuko pissed au hapendi kile ambacho yule anakihubiri against watu au ma LGBT wanaoamini katika mapenzi ya jinsia moja na wanaojibadilisha jinsia, kwa sababu yeye alikuwa anapinga.
Mm. Mm. Mm.
Sasa je, huyu aliyemuua amemuua kwa sababu motivation ndio hiyo au kilichompelekea kufanya hivyo ni hicho ola?
Mm.
Lakini pia silaha ilikotupwa, je, ni ya kwake na vitu kama hivyo. So bado kuna vitu kama hivyo ambavyo, lakini all in all nilikuwa najaribu kuelezea lile tukio awali kwamba on my opinion napata ukakasi kujua, kuona kwamba aliyefanya hili tukio tu ni mtu random au ni mtu ambaye yuko highly trained, na in that case
Mm. Mm. Mm.
of course kutakuwa na, japokuwa kwenye engo ya mahakamani au sheria tutaweza tukaijadili kwa namna nyingine, lakini tu nilikuwa nataka tu kuweka mawazo yangu kwenye tukio zima jinsi lilivyo, na mimi huo ukungu ambao umekuwa kwenye kichwa changu.
Mm. Mm. Ndiyo.
Yeah.
Na ndo kama hivyo at least ambao walikumiss GPS watakuwa wamepata mtazamo wako kwenye swala hili, na kuna vitu ambavyo naungana na wewe. Mfano kama ulivyosema, ndani ya wiki moja hivi au wiki mbili kumekuwa kuna mauaji kadhaa, na one of the most prominent ni kwamba kuna polisi aliuawa ambaye alikuwa on duty analinda jengo la serikali, lakini hakupata mileage au publicity ya kifo chake kama ya huyu, wala hakusikia kwamba ameshushiwa bendera, na yote ni kwa sababu ya ukaribu wake.
Yeah.
Alikuwa na personal relationship na Donald Trump kiasi kwamba alikuwa na access naye. Moja ya taarifa ambazo zimetolewa ni kwamba na kama sikosei mtu kama Candace, kama sio Candace ni Tucker Carlson, alienda directly kwa Trump na akamwambia Trump, usishambulie Irani kwa niaba ya Israeli. Umeona eh? Ikaleta mtafaruku, na nimetengeneza makala kadhaa, moja ambayo nimeitoa leo, kauli zake tano ambazo ndo naamini zilizopeleka kuuawa kwake. Na kingine ni kwamba kuna a lot of inconsistencies ambazo tutaingia upande wa kisheria, lakini kuhusu mauaji na yule dogo jinsi alionekana anatoka kwenye paa lile. Of course kuna vitu vya kisheria tutavipitia, ila kuna vingine jinsi alivyoruka pale na alivyotembea mpaka akaja akapotea kule chini ya barabarani kule na kutokukamatwa mpaka akaja akapelekwa polisi na baba yake na vitu kama hivyo. Sasa mimi naamini, na actually kuna video ambazo nimeiposti katika haya makala yangu ya leo ya kauli tano ambazo zimempelekea mshikaji kuondolewa. Kuna clip ambayo nimeiweka kwa sababu mimi nafuatilia sana mambo ya silaha na ni mtu ambaye ni self-taught, kwa hiyo nimejifundisha. Siamini kwamba bunduki risasi iliyomuua mshikaji ndo ile iliyotoka kwenye ile rifle, kwa sababu ile rifle ni high caliber rifle, ni rifle ambayo bolt action ina nguvu. Alafu kwa flesh, nyama za shingoni ni nyama nyepesi, ilitakiwa iingie entrance, alafu kuna kitu kinaitwa exit wound, sehemu ya kutokea, kwa sababu hakuna mfupa, hakukuwepo na kitu kama hicho.
Badala yake ile shot yake ilikuwa ni ndogo, na baada ya kuingia ikaonekana damu zikishuka pale. Vile vile ingekuwa ni high powered rifle, damage yake sehemu ya kuingilia ingekuwa ni kubwa zaidi. In the meantime, kuna collaboration ya video ambazo zimerekodiwa na watu ikionyesha mtu ambaye ameshoot kwa karibu. Na actually nimeweka baadhi ya ushahidi nani, kuna bunduki ambazo ni size ya simu, yani ukiishika ni kama simu kabisa, then unaweza ukaifungua ikageuka bunduki ukaitumia, na hizo ni maalum kwa sababu ya assassination. Na kingine kilichopelekea kwa kuuawa ni kwamba alibadilisha, nadhani baada ya, unajua alienda Israel akafika mpaka maeneo ya matukio, alivyorudi kule akabadilika, stance yake ilikuwa imebadilika. Kuna interview moja alifanya na PBD, akawa anasema, na nukuu maneno yake, na nitakuwa makini na ninachokisema, ila naamini kwamba wanataka, unajua najaribu kuepuka baadhi ya maneno kwa sababu YouTube wana sensa ya maneno, umeona kwamba walikuwa kwamba kuna mpango wa pale kusafisha watu wote Gaza, umeona eh?
Yeah.
Kuna lile neno ambalo la usafishaji wa watu ile ambayo ni umeona, akaongelea hiyo.
Naelewa.
Ila interview ya mwisho aliyofanya na Ben Shapiro aliuliza maswali mengi, ikiwepo kwa kusema kwamba hivi hizi media zinasema ukweli katika hizi taarifa dhidi ya Israeli au tunatakiwa tuziamini? Kwa nini hatuzi question kama tulivyokuwa tuna question mambo ya COVID, mambo ya mpaka, mambo ya chanjo na mengineyo? Umeona? Kwa hiyo inaaminika kwamba dakika za mwisho nani yake, msimamo wake ulibadilika, na yeye ana kijiji kikubwa sana cha vijana. Kwa hiyo waliofia kwamba iwapo atabadilika atahama na kijiji chake na kuhamisha. Na ukiangalia sasa hivi karibia dunia nzima iko dhidi ya serikali ya Netapaka. Kwa hiyo imepelekea waliobakia wanaisapoti hiyo serikali ni viongozi ambao naamini wako chini ya control ya washikaji, lakini raia wa kawaida wengi wamewabadilika. Sasa ikiwa hata wale wachache waliobakia ambao wako chini ya watu kama Charlie akibadilika na yeye akiwabadilisha na wale watapoteza kijiji kikubwa. Umeona? Sasa nataka tuingie upande wa kisheria. Cha kwanza, so far haja confess.
Yes.
Je, ameconfess? Haja confess. Na hii iko kwenye Fox News. Gavana wa Utah aliulizwa, je, ameconfess? Akasema haja confess. Kwa hiyo they don't have any confession upande wake. Wanasema tu ni watu wa karibu ndo wamewapa taarifa, lakini haja confess. Je, mtu akiconfess inatosheleza kumaliza utata kwamba mtu yuko guilty au hayuko guilty? Au hata mtu ukiconfess kama sio wewe bado kuna haitoshelezi kama ushahidi?
Sasa confession au tunasema ile hali ya kukiri kwamba wewe umefanya kosa ambalo unatuhumiwa nalo. It's a very powerful evidence, especially kama itakuwa ili confession hiyo ilitolewa na ilizingatia vigezo na matakwa ya kisheria. Kwanza iwe ni voluntary, yani mtu awe amefanya kwa uhuru, kwa hiari.
Hiari yake, sio under pressure wala kulazimishwa.
Huwezi ukampiga mtu saini hapa, kubali haya maelezo kwamba umefanya hili kosa. Hiyo inakuwa ni confession ambayo inaweza kuwa challenge na inakuwa haina uhalali wa kisheria.
Invalid.
Lakini wapo watu ambao huwa wana confess kwa sababu unajua sio kila mtu ambaye anatuhumiwa na kosa la jinai anakuwa hajafanya.
Ndio.
Kwa hiyo japokuwa standard ya sheria kwenye sheria za jinai au haki jinai tunasema kwamba kwa sababu makosa ya jinai au criminal offenses tunachukulia kuwa ni moja ya makosa serious, the most serious crimes kwenye nchi yoyote ile, na ndio maana yametengenezwa katika namna ambayo wewe unamkosea SMA, lakini unahesabiwa umeikosea jamii nzima, umeikosea nchi.
Kutokana na ukali wa hilo kosa.
Kwa hiyo ndio maana unakuta huwa hata wanavyoshtakiwa haitakuwa huyo aliyeuawa dhidi ya aliyeua, inakuwa ni kama ni jamhuri ni jamhuri, lakini kama Marekani ni the federal hiyo government au jimbo fulani, jimbo kwa maana labda ni Utah au Washington, I mean, let's say maybe Texas dhidi ya.
Jamhuri. Aha.
The state of Texas against mtu fulani. Unaona, kama Utah ni jimbo, the state of Utah against huyo aliyefanya hilo kosa, kwa sababu linahesabika sio tu umemkosea yule uliomkosea, umeikosea jamii nzima.
Mtu mzima.
Ndio maana sasa ni makosa ambayo kwenye mizania ya kisheria na classification ya makosa ya kisheria au tunasema legal wrongs, ni makosa serious na adhabu yake huwa inamuondoa mtu mara nyingi, kwa sababu adhabu primary ya makosa ya jinai mara nyingi huwa ni imprisonment au kifungo. Sasa mtu ukishaona tu anachukuliwa hali ya kufungwa, maanake anaondolewa, yani haki zake zote zile za kiraia zinapokwa. Kwa hiyo mpaka tupoke haki zake zote, freedom of movement, freedom ya kuassociate, freedom ya kufanya kazi, kuishi na familia na vitu vingine, unazichukua pale tu ambapo mtu amekuwa amefanya kosa serious la kiasi hicho.
Ah, okay.
Kwa sasa confession ni aina ya ushahidi ambao unaweza ukawasilishwa kwenye, kwa sababu kuna watu wengine huwa wanakuta amefanya na anasema nimefanya mimi hilo kosa, hahitaji kuisumbua mahakama sijui na vitu kama hivyo, lakini nevertheless lazima mahakama ijiridhishe kwamba confession hiyo imetolewa kwa muktadha na mujibu wa sheria inavyotaka, sababu unaweza kukuta mtu amekubali, lakini kumbe alikubali kwenye mazingira ambayo hayafai au hayako sawa kisheria.
Sawa. Inakidhi vigezo. Na hapo hapo nilikuwa kuna pointi ya pili, lakini nitaruka ya tatu kwa sababu ya hicho ulichokisema, inabidi mahakama ithibitishe kwamba imekidhi vigezo vya confession. Kash Patel ambaye ndo director wa FBI aliulizwa kuhusu note. Kama ulisikia alisema kwamba tumekuta note, aliandika kwamba nina nia ya kumdhuru bwana Kirk. Akaulizwa hiyo note mnayo? Akasema hatuna. Okay, hizo taarifa mnazo vipi? Akasema tumetumia aggressive interrogation techniques. Sasa aggressive interrogation technique ni kitu ambacho kiko vague, kinaweza kikawa ndo hicho ulichosema kwamba wametumia njia ambazo hazikubaliki kisheria kama torture, kwa sababu ili mtu aconfess. Umeona eh? Kwa hiyo ni moja ya maneno aliyotumia kwamba tumetumia aggressive interrogation techniques. Sasa of course hajaainisha aggressive ni kinyume na sheria au ni aggressive ambazo ziko within limits za kisheria, lakini Kash Patel ameuliza hiyo notice, hiyo note mnayo?
Yeah.
Akasema hatuna, lakini tuna ushahidi wa kuashiria kwamba ilikuwepo. Kwa hiyo so far hakuna confession, hakuna note ambayo mwanzo alitangaza, kama unakumbuka mwanzo mwanzo kwamba ipo, so far haijapatikana. Umeona eh? Hiyo does it ina uzito wowote kusema kwamba let's say watu kama FBI kusema kulikuwa kuna note alafu sasa hivi wanasema haijapatikana, imekuwa destroyed, unaichukulia vipi kisheria?
Well, kwanza ni pale pale kwenye confession nitajibu na hii ndaunganisha. Kwa hiyo confession pia huwezi kuchukua kutoka kwa ndugu, yani kwa baba, sijui jirani, kwamba sisi alituambia, kwa sababu mahakamani ushahidi ambao unafaa ni ushahidi ambao ni tunasema direct evidence, ushahidi ambao mtu ameona yeye, amesikia yeye tukio.
Kwa niaba ya mtu yani. Aha.
Yani kwa mfano mtu akisema "I heard the gunshots", huyo ni shahidi, sio niliambiwa na mtu, mtu alisikia milio ya risasi.
Aha. Aha.
Wewe sio credible, wewe sio shahidi mzuri, kwa sababu wewe una ushahidi wa kusikika.
Nimekuelewa.
Kwa hiyo hauna uhakika na una suggest kuna shahidi mwingine mzuri zaidi kuliko wewe.
Kuliko wewe. Aha.
Sasa kwa nini sisi tudili na wewe ambaye sio shahidi mzuri?
Okay.
Kwa hiyo ushahidi wa baba kwamba mimi aliniambia amefanya, ushahidi wa jirani na ndugu kwamba alituambia amefanya, alafu yeye mwenyewe taarifa zinasema he is not cooperating.
Yes.
Hapo inafanya ushahidi wa baba, kwa sababu ule ushahidi wa baba na ndugu wengine na rafiki yake nimeambiwa naye ana cooperate, sijui ambaye ana roommate wake huyo, ushahidi wao ungekuwa unaweza kuchanganya na pale ambapo kuna mazingira.
Yes.
Of course unaweza ukauchanganya na mazingira mengine ambayo sasa itabidi mwe mna ushahidi mwingine tena, tunasema kisheria mcorroborate, yani muunganishe, lakini ushahidi wao ni wa kusikika. Yani mimi nimesema nimefanya kitu fulani, lakini hujaniona wewe. Maana utaulizwa swali, what if huyu akikataa pale kwenye trial kwamba mimi sikuambia hao hivyo vitu, sijui hao wametoa wapi hayo maneno,
Wametoa labda walinisikia vibaya.
au alinisikia vibaya, mimi sijasema kwamba nimefanya hivyo. Sasa hapo ndo shida itakapokuja, kwa sababu
Alafu Malizia afu nikuulize swali.
Kwa sababu how unathibitishaje, yani unamtumiaje shahidi kwa sababu hilo ni kosa very serious ambalo adhabu yake ni kifo.
Ni kifo ndio.
Sasa kama adhabu ni death penalty, maana yake kwenye sheria ya za jinai tunasema standard of proof ni beyond reasonable doubt, kwamba uthibitisho unatakiwa uthibitishwe pasi kuacha shaka yoyote ile.
Yes. Shaka hiyo. Kukiwa kuna shaka kidogo ina nullify kwa sababu tunaongelea maisha ya mtu.
Na exactly. Na burden of proof, nani anapaswa kuthibitisha? Sio yule anayeshtakiwa ndo anapaswa kuonyesha kwa how innocent yuko, yani kwamba ni kiasi gani yeye hana hatia.
Aha.
Wewe unayesema amekosa ndo unapaswa kuonyesha vipi amekosa. Kwa hiyo katiba za nchi nyingi, hata Marekani pamoja na sisi, maana yake ni kwamba unakuwa presumed, tunasema to be innocent until you are proven to be guilty. Kwa hiyo sheria inaassume huyu mtu yuko innocent.
So kwa hali ilivyo sasa hivi ni kwamba mshikaji bado yuko, as long as haja confess, mshikaji bado yuko innocent. Ni kazi, ni wajibu wa serikali kuprove kwamba yuko guilty, si ndio?
Exactly. That is the standard ya mashtaka ya jinai, kwamba prosecution side ambao ndo upande wa jamhuri, wale waendesha mashtaka wao ndio wana burden ya kuprove kwamba huyu mtu tunayemshtaki kwamba amefanya hiki na hiki, amefanya hiki na hiki, kwa kuonyesha ushahidi ambao unathibitisha hilo.
Alafu naomba
Kwa hiyo yeye
ambao uko beyond any reasonable doubt.
hana responsibility ya kuprove innocence yake.
Aha, hapo
Hiyo sio standard ya criminal cases au kesi za jinai.
okay, hapo nimekuelewa vizuri sana. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ni moja bila as it stand, kwamba jamaa mpaka watakapo prove, lakini jamaa as it stands bado yuko innocent.
Innocent kama ambavyo everybody else is innocent. Utofauti ni kwamba yeye yupo kwenye mchakato tu wa watu kutest innocence yake.
Kuna ile nini person of interest, yani yuko katika hao, yani au washukiwa.
Manake unaposhtakiwa hata shauri litakapowekwa kuwa wasilishwa mahakamani, bado mahakama, yani bado ataendelea kuwa treated innocent.
Yeah. Sasa kuna kitu kimoja sijui kama umekutana nacho. Baba yake ndo aliyempeleka kwenye vyombo vya habari, ila sijakutana aidha na video au yoyote baba yake kusema kwamba amekiri kwangu mimi kwamba alifanya. Umeona? Wala wale wanaosema kwamba ni marafiki zake kukiri wao kuonekana wamesema. Kwa sababu why am I saying this? Ni kwa sababu kuna uwezekano wa scenario nyingine, especially kama mwanasheria, inaweza ikaletwa hiyo hoja kwamba mbona baba yake mwenyewe ndo kampeleka polisi. Inawezekana kwamba baada ya picha zake kuwekwa kwenye vyombo vya habari, baba akamwambia, sikiliza, vipi umefanya? Mshikaji akasema sijafanya. Okay, hata kama hujafanya, twende nikupeleke kwenye vyombo vya usalama ili ukajisafishe uwe huru. It's also one of the possible scenarios ya yeye baba kumpeleka. Hivi umekutana na video yote au mtu yote kusema kwamba baba yake, kwa sababu hizo zingine so far ninavyojua mimi it's speculation kwamba kwa vile baba yake kampeleka basi atakuwa amekiri kwa baba yake. Umekutana na any evidence ya baba kusema mtoto wangu aliniambia kwamba he's guilty au alitekeleza ile tukio?
Yani hizo sasa ndo yeye niliokuwa nakwambia mambo ya hearsay. Manake mimi na wewe wenyewe tuna operate under hearsay, kwa maana ya kwamba vyombo vya habari ndio vimetoa hizo taarifa, lakini hakuna sehemu yoyote ambayo tumeona labda akizungumza na kusema kwamba mtoto wake alimwambia akafanya hicho kitendo.
Yeah.
Na wengine wamekuwa wakisema ni majirani, wengine wanasema ni relative. Sasa kuna ambiguous au kuna utata mwingi kwenye hilo kwa sasa, kwa sababu ni taarifa tu za vyombo vya habari ambavyo pia sources zake ni unknown at some point. Kuna nyingine zina hazidisclose kwamba nani hasa, wanasema tu ni marafiki. Hata rafiki pia ana marafiki wengi pengine, kwa hata kama ukisema ni rafiki yake bila majina na vitu kama hivyo, how will you know ni yupi?
Yes. Yupi?
Kwa hiyo bado kunakuwa kuna utata fulani mwingi katika hilo, na pengine mpaka kesi itakapokuwa Kuwasilishwa mahakamani na wale upande wa mashtaka kuweza ku lay down list ya mashahidi ambao watawasilisha ile list ya mashahidi ambao watakuwa mashahidi kwa upande wa jamhuri.
Na hapa
Na kumbuka hawa ni ndugu. Hiyo ni complication nyingine. Unajua mtu anaweza akawa alikuambia out of panic na kinini, alafu baadaye mnavyoenda kwenye trial akawa hana, yani yuko kwenye hali ya tunasema ile personal conflict, hali ya yani anashindana na nafsi yake, damu nzito tunasemaga Waswahili kwamba mimi mwenyewe sikuwepo kule, huyu sawa, hata kama.
Nafsi yake. Ndiyo.
Kwa hiyo mwisho unaweza ukakuta hata mashahidi wakawa pale kwenye kizimba kile, kwa sababu atakuwa anahojiwa na pande zote, especially huyu ana haki pia ya kutetewa na atapata haki ya wakili wa kumsimamia kumtetea haki zake, kwa sababu bado hana hatia mpaka akutwe na hatia kwa mujibu wa ushahidi. Unaona? Kwa hiyo yani naona inaweza ikaturn katika hali, kwa sababu ndugu anajua huyu akikutwa na hatia maana yake ni death penalty. Sasa je, watakuwa willing kuweza kutestify kwa ndugu kiasi hiki ili auawe, sio auawe, ili akikutwa na hatia apate hiyo adhabu ya kifo?
Kwa sababu ya ndugu yao kuwa na kumalizwa.
Kwa hiyo it is a very complicated trial. It's gonna be very complicated, very interesting, very complex. Inaweza ikawa complex kuliko hata trial ya Diddy kwa mtazamo wangu, jinsi ambavyo naona, unless angekuwa ameconfess mwenyewe.
Na hapo umeongea jambo la msingi sana kwamba so far zilizopo ni hearsay, na hichi ndo kitu ambacho nimekuwa niko makini sana katika hii kesi. Nimekuwa naepuka sana hearsay au taarifa za mtu ambaye hazina mashiko. Unaona, so far nimekwambia kwamba hakuna ushahidi wote wa confession. Hiyo ni kutoka kwenye Fox News ambavyo ni governor wa Utah ndo kasema hatuna confession. Yani kwa hiyo nimehakikisha kwamba nimeichukua kwa mtu ambaye ni ana mamlaka ya kuongea hiyo.
Credible source kabisa.
Ya pili ni hiyo Kash Patel ambao ni director wa FBI kasema hatuna hiyo note. Umeona? Kwa hiyo ili sisi tuwe tofauti na wengine lazima tuepuke hizo hearsay au vitu ambavyo vinasambaa sambaa, la sivyo tutaingia kwenye watu ambao wanaenda kimkumbo. Na moja ya kitu kingine ambacho pia kimetoka kwenye mamlaka ni kwamba kuna images ambazo za yule muhusika.
Ni sahihi kabisa.
Kwanza wakati anafika kwenye campus, picha zake zinaonyesha alikuwa amevaa t-shirt ya maruni na pensi.
Yeah.
Zile picha walizozitoa mamlaka zinaonyesha amevaa t-shirt nyeusi ina mwewe na Marekani. Ziko mbili zina tofauti picha zile.
Ndio.
Alafu kofia aliyovaa zote mbili zilizotoka, moja ina Adidas, moja ina nania tofauti. Umeona? Kwa hiyo zile picha hazina consistency. Alafu watu wataalamu wa forensics wamejaribu kufuatilia, wakaona kwamba picha iliyotolewa pua zimetofautiana, masikio yametofautiana, mdomo umetofautiana. Walivyouliza mamlaka zimesema kwamba that walichotoa mamlaka ni AI generated image kwa sababu ya kuenhance. Sasa hapo hapo watu wakawakia, wakasema nyinyi mamlaka mnatumiaje AI? Umeona eh? Hivi ni vitu ambavyo kama nilivyokuambia vinatoka kwenye mamlaka, sio maneno ya mtaani ya kuonesha kwamba kuna inconsistency ambazo zipo, lakini zimetoka katika sehemu ambayo yenye mashiko ambayo ni mamlaka. Umeona eh? So AI au mamlaka kusema kwamba wame enhance picha au wametumia AI, imekaaje hii kisheria?
Sasa unajua SMA, again haya mambo inapokuja kwenye engo ya ushahidi, ushahidi ni issue technical, na ushahidi ndio unathibitisha mtu kafanya kosa au hajafanya kosa. Na ushahidi si mradi ushahidi, ushahidi huo utakuwa tested mbele ya mahakama.
Yes.
Kwa hiyo kama kuna
Kuna hiyo picha nimekutumia hapo, kama utaiangalia sasa hivi hapo kwenye WhatsApp yako, angalia hiyo logo aliyovaa hapa kwenye kifua, angalia kofia yake kwenye kifua, utaona moja ilivyokaa kama ni triangle, moja imekaa kama ni square iliyogeuzwa hivi, kuna some inconsistency. Alafu Huku tunaendelea kama ulivyosema, ushahidi wowote sio ili mradi ushahidi, ni lazima uwe tested kwenye mahakama.
Absolutely.
Mhm.
Asa ndo ile narudia again.
Mm.
Ukisema vitu vinafanana, unatakiwa wewe uthibitishe unasema hivyo.
Mm.
Na wale ambao wanaona kwamba kuna inconsistency wata raise hizo issues. Unaona kwa mfano hizo issue ambazo wewe unaziraise hapa, kwa sababu hizo picha zitaonyeshwa kwenye screen, kwa sababu mashauri kwa Marekani, shauri kama hili watachaguliwa wale nasema huko nasema wazee wa baraza, jurors, ambao wale juries ndo watakaa, alafu kwa hiyo ushahidi utawasilishwa, watakuwa wanaona, mwisho wa siku watavote kwamba huyu mtu anakosa au hana kosa, ana hatia au hana hatia, to say so.
Mm. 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 Jury, yeah. Mm. Mm.
Sasa kwenye mazingira ya ushahidi ni kazi ya mawakili kutest kwamba huu ushahidi uliowasilishwa sio credible au ni credible.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo kama kuna utofauti wowote ule, anaweza akaletwa, hata kuna watu wanaitwa expert witness, mashahidi wataalamu.
Mhm. Mm. Ndio mashahidi gao hao.
Analetwa mtaalamu kwenye IT au anaye uwezo wa kutengeneza hizo
Ah, aha, okay. Expert hapo nimekuelewa.
expert opinion, anaruhusiwa kutoa hiyo inaitwa, na expert witness anakuja pale ambapo inahitajika afafanue vitu vya kitaalamu ambavyo mimi labda ni lawyer, lakini mimi sijui mambo ya AI, hiyo artificial intelligence, sijui kwamba watu wanaweza wakatengeneza vitu, sauti au picha, au hata sura, taswira.
Eh. Mm. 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 Mm.
Sasa akija mtaalamu ndo ataainisha kwamba kwa nini hii haifanani na hii, na wale nao kama wanataka kuthibitisha kwamba ni yenyewe, maanake na wao watamleta expert ambaye atathibitishe kwamba hii na hii ni sawa.
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Ni sawa.
Na ni watu ambao wanakuwa wana ujuzi wa muda mrefu, wako reputable, wana heshima, ni wanasema ni wale reputable people in the community, ambao wana heshima hiyo na ndio wanaweza kuja kuelezea masuala ya kitaalamu, kwa sababu ni kama kesi iwe inahusisha swala la hospitali na kitabibu, kwamba huyu marehemu labda aliuawa kwa staili fulani, labda alichomwa kisu, alifanywa nini.
Yes. Mm. Mm.
Obviously anayeandika taarifa ile final ya kwamba huyu mtu amekufa na sababu ni nini ni daktari ambaye alifanya postmortem ya ule mwili na kusema huyu mtu amekufa kwa sababu hii, na anatakiwa aseme hicho kilichomuua ni kama ni risasi
Mm. Ni daktari, sio ndio. Ndio. Mm. Mm.
ina ukubwa gani tu, labda in terms of tundu lile linalo, yani aeleze kitaalam kinagaubaga, kwa sababu atatakiwa kuja mahakamani kueleza hayo na atahojiwa.
Ndio. Eh, kweli.
Kwa kama alipikwa, hapo ndo waga changamoto inapokuja, kama mtoto amepikwa.
Sawa. Eh. Hapo ndo kazi ya wanasheria kuhakikisha kujua kama umepikwa au hujapikwa.
Kama haujapikwa, exactly.
Sasa hapa kuna pointi mbili za mwisho nataka tuzijadili, alafu uniambie.
Yeah.
Ya kwanza, FBI kingine ambacho hawajathibitisha ni kwamba wakati anaingia hajaonekana na bunduki, wakati anashuka kule hajaonekana na bunduki, alikuwa na begi tu. Kwa hiyo kwenye begi kunaweza kuwa kuna vitu vingi, pipi kifua humo ndani, umeona, kunaweza kuwa kuna shisha, kunaweza kuwa kuna mabomu, kunaweza kuwa kuna pikipiki, bunduki, lakini hajaonekana nayo. Alafu walivyoulizwa wakasema kwamba alichukua ile bunduki akaiweka kwenye jinzi yake ndo akaenda nayo. Ile bunduki ukiangalia kwa urefu wake hairuhusu hata mtu kukunja. Kuna video yake ilionyesha anachechemea, umeona eh? Alafu moja ya hoja zao zingine ambazo wanasema, na hizi ni direct kutoka kwenye mamlaka, yani sio maneno ya mitaani ambayo imeko kwenye mitandaoni. Wanasema walivyoulizwa mbona baada ya shooting wakati anakimbia na akashuka tukumuona na ile bunduki, wakasema alidisassemble. Sasa wataalamu kama ulivyosema, sasa hiyo expert witness wanasema bunduki aliyotumia ni ngumu sana kudisassemble, sio kazi ya dakika moja au dakika mbili. Kwa hiyo ile muda tangia shooting iliyofanyika akae aidisassemble, aingize kwenye begi alafu aondoke ni ngumu. Kingine wakawa wanasema kwamba mbona video zake zinaonyesha amevaa njano. Governor akawa anasemaje, alikuja kwa njano, alivyopanda kwenye rooftop akabadilisha nguo ndo akavaa nyeusi, umeona, ndo akashuka, umeona eh? Kwa hiyo kuna
Sasa gavana ataishia kuwa shahidi mahakamani. Unajua Kuna vitu unavyovieleza unatakiwa uvieleze wewe ukiwa ulikuwa kwenye ile vicinity of crime au scene of crime.
Ndio.
Otherwise ni hearsay. Yani gavana alikuwepo pale wakati tukio linatokea, huyu wakati anaingia na hiyo t-shirt alimuona, ulikuwa ni muda gani, ni saa ngapi, majira yapi?
Ndio.
Kwa sababu sisi huwa tuna question mpaka muda mahakamani, kwa sababu muda unaweza ukatuambia kama unaweza ukaeleza utofauti wa rangi.
Yes.
Wewe huwezi kusema usiku wa saa 2 sehemu hamna mwanga, unasema huyu bwana alikuwa amevaa t-shirt ya njano au nyekundu, yaani kwenye hali ya giza. Kwa hiyo huwa tuna test mpaka kiasi cha mwanga. Hey, wewe ulikuwa umesimama wapi? Yeye alikuwa wapi? Ukisema yeye alikuwa kwenye vichaka, mimi nilikuwa huku kwenye taa, ilikuwa wapi? Taa ilikuwa huku nilikokuwa mimi. Maana yake tunaamini pale ulipokuwa wewe ndo palikuwa pana mwanga mwingi zaidi kuliko kule ambapo wewe ulikuwa unaangalia.
Sawa. Ulikuwepo.
Kwa hiyo kuna muda naona wanaongea kwa maana labda ya taarifa za investigation, lakini taarifa za investigation au investigation ya kusema huyu mtu alipokuja alikuja hivi akatoka hivi, maanake lazima kuwe kuna key witness wa kuprove hiyo point kwamba ni kweli huyu mtu alikuja, maanake athibitishe kwamba alimuona na kuna ushahidi. Sasa hivi kuna cameras na vitu kama hivyo.
Yes.
Kwa hiyo sasa kama kuna cameras pale alafu hizo cameras hazionyeshi hicho kitu kinachotamkwa, ndo hiyo upande wa utetezi watakuja kudispute kwamba hapana, hawa watu wanaongea vitu ambavyo wameshindwa kuvithibitisha.
Na talking about cameras, kuna kamera moja ambayo ilikuwa directly nyuma yake alipokuwa amekaa, ilikuwa nyuma yake.
Kwa hiyo
Kwa hiyo ile ingekuwa very crucial katika kuonesha trajectory ya bullet na imetokea wapi, kwa sababu pia one of the most important thing ni kwamba ile jamaa alikuwa elevated. Ile risasi kama ni kumuingia ilibidi iwe kwenye engo ambayo ni elevated, lakini video ambazo tunazo yeye kupigwa haionyeshi mfano wa elevation na vitu kama hivyo. Ndio hapo ulivyosema kutakuwa kuna expert witness ambao watakuja. Sasa naomba nikuulize kitu kimoja. Hypothetically, wewe Bwana Henry Mwinuka umepewa kazi ya kumtetea huyu bwana. Kwa so far, kwa ushahidi ambao tunao, ambao tumeusikia kutoka kwenye mamlaka, of course itakapokuja ushahidi mwingine huko mbeleni tunasubiri, lakini ni hypothetical.
So kwa muda huu so far,
Kwa muda huu wewe ungekuwa umepewa hii, unairate vipi kesi? Ni ngumu kwako au ni nyepesi kwako, au unaionaje? Yani tuseme wewe ndo kazi yako bana, huyu hapa mwamba unatakiwa umuokoe maisha yake.
to be fair, kwa tunasema preliminary assessment, yani ule assessment ya mwanzo ya kutokana na taarifa tulizonazo sasa, kama ulivyosema, mimi naona mzani umekuwa umeelemea kwa upande wa serikali au waendesha mashtaka, yani kwa maana ya kwamba naona kama burden, of course kisheria burden of proof huwa ni iko kwao, lakini naona kama yani kuna mazingira mengi sana yana utata mwingi kuliko ushahidi ambao unaweza ukamtia huyu bwana hatiani moja kwa moja.
Yes. Preliminary, yes. Yes.
Sasa tukumbuke pia hii kesi ina political pressure, zipigwa kesi za namna hiyo na ina public interest, kwa maana ya kwamba rais mwenyewe, wafuasi, yani kuna namna fulani kuna pressure kwenye hii kesi,
Sana. Yes. Sana. Maana rais ashasema kwamba namjua gavana Utah na ninajua sheria zao, wanachoma sindano na nini na vitu kama hivyo. Rais tayari kashaongea hayo maneno. Kwa hiyo kuna that political pressure.
yani kuna pressure kubwa. Sasa lakini kwa jinsi mfumo wa Marekani ulivyo, maanake hilo shauri litaamliwa hapo, kama kuna mtu hataridhika litaenda mbali zaidi mpaka lifike kwenye, pengine linaweza likafika mpaka kwenye Supreme Court ile ya mwisho. Wana mahakama kama tatu nne hapo katikati, kama tatu nafikiri.
Yeah.
Kwa hiyo kama hawataridhika kwenye hiyo mahakama ya hapo Utah, maana yake ni kwamba expect whoever is not satisfied atakata rufaa, either ni huyo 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 ambaye anatuhumiwa au upande wa serikali. Lakini pia kesi za hivi sometimes wakiona ushahidi mgumu mgumu, inaweza ikawapelekwa ichukue muda mrefu ili watu wapoe.
Ndio.
Yani that is a technical part, hasa kwenye psychological aspect ya kuheal zile hisia za wahanga wale au ndugu na wa yule muhusika ambaye ameuawa. Kwa hiyo unaweza ukakuta akawa arraigned, yani akapandishwa kizimbani, lakini Ikaenda ikaenda, hata inawezekana hadi Trump anamaliza, kama anatoka atoke wakati jamaa ameshamaliza muhula wake.
Kama
Kwa sababu kumkuta hana hatia, sasa watu watabaki na swali, sasa aliyeua ni nani?
Ni nani? Yes.
Sasa aliyeua ni nani? Maana yake serikali na vyombo vyake vimefeli, kwamba kuna mtu amemuua mtu pendwa wao, alafu wao kazi yao ni kumpata huyo mtu, alafu hawajampata. Sasa kubalance hiyo pressure, sometimes unaweza kukuta shauri likawa prolonged, likaenda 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 mpaka jamaa wanaondoka, atakuja pengine probably rais mwingine, either ndo atakutwa hana hatia kama ushahidi utakuwa ujitoshelezi, in which hawa waliopo saizi hawatakuwa na pressure yoyote tena,
Na raia watakuwa tayari washapoa na vitu kama hivyo.
na wengi wanakuwa tayari kwa hivyo kama watu ambavyo washasahau shauri labda la R. Kelly, hata la Diddy, ile tension iliyokuwepo tayari tena haipo kwa sasa hivi.
Haipo. Na
Kwa hiyo kesi ngumu hii, my brother, kutokana na hayo tuliyoyazungumza na mengine ambayo pengine hatuyajui yataibuliwa zaidi kwenye trial, lakini it's not an easy case. Ni tofauti na ile ya Trump mwenyewe, yule jamaa ambaye alikamatwa anakimbia, ametoka kushuti, amekutwa na kila kitu na ile silaha alotumia.
Yes, yes.
Au yani tofauti na ile situation ambayo Trump alikuwa attempt ya kumassassinate yule mtu akapigwa risasi naye pale. Yani kuna hii ngumu ngumu kwa sababu muhusika amekataa na wanaosema kakubali hawakuwepo kwenye eneo la tukio.
Tukio. Sasa unaona kama yule jamaa Trump kakutwa na silaha na kila kitu, at least ina mashiko kuliko huyo ambaye hajakutwa na silaha, haja silaha, yani kuna lot of loopholes kwenye upande wa ushahidi.
Yeah. Sahihi.
Kwa hiyo wewe ungekuwa ndo mwenye hii kesi, wazazi wanakuuliza vipi mtoto wetu anapona au haponi, ungewapa jibu gani?
Sasa sisi wanasheria haturuhusiwi kumwahidi mteja kwamba mimi naenda utatoka, lakini huwa tunasema tu kwamba so far upande wa kesi hii kwa factors zilivyo zinakufavor, let's go and fight, unanielewa eh?
Aha.
God willing utatoka.
Aha.
Lakini yani kuna hiyo hali ya kwamba kwa sababu unajua ukipewa kesi SMA huwa kuna kitu sisi huwa tuna analysis tunasema ya kuangalia kama ni SWOT analysis, lakini pia kuna ile ya kuangalia bad facts na good facts, kwamba sasa unaandika bad fact ya kwanza ni ipi mpaka afu unaandika na good fact, afu unaangalia kati ya bad fact na good fact zipi zina mzani, zina nguvu. Kwa hiyo ukiona bad facts ni nyingi kuliko good facts, maana kesi kwa upande wako wewe kama ndo unajitetea itakuwa ngumu.
Ngumu.
Ehe, kwa hiyo na wao hivyo hivyo bad facts kama ni nyingi kwa upande wa waendesha mashtaka kuliko good facts, maana kesi yao itabidi watumie nguvu kubwa kuprove.
Nikuulize swali kwa njia tofauti.
Yeah.
Ungekuwa ndo mwanasheria wa mshikaji, alafu kuna plea bargain zile kwamba wamemwekea bana, sikiza, ili kesi siwe ndefu au nini, ukikubali, ukiconfess, hatutokuua, tutakupa life in prison. Umeona eh? Au kitu kama hiyo. Kwa jinsi ilivyokaa hivi sasa hivi, wewe ungemshauri vipi? Mpambane mpaka dakika ya mwisho au achukue plea bargain?
Kwa again, ili yani determination ya plea bargain huwa inatokana na how strong is the evidence ambayo upande wa waendesha mashtaka wanao dhidi yako. Kwa hiyo unaangalia kwamba bana, wewe kwa mazingira haya uliokamatwa na ulivyokamatwa navyo na process nzima ya kukuarrest na kukuarraign mahakamani, hii kesi wao jamaa wana ushahidi mwingi dhidi yako.
Kwa hii ambavyo ushahidi ambao tumeuongea huu na kuupitia kwa jinsi ilivyo, kwa wewe ungeshauri vipi?
Kwa hiyo maana sasa kwa muktadha huo SMA ndo narudia hivyo hivyo, it's the same. Ndo maana tu mwanzo unakumbuka nilikwambia kesi ngumu kwa upande wa waendesha mashtaka kutokana na
Aha, washta wana wa, wa, wana wana wana
yani manake serikali hiyo jimbo la Utah si ndo watamshtaki huyo jamaa aliyokamatwa.
ndio. Ah, okay.
Kesi ngumu kwao, so which means kama kesi ngumu kwao, kwa nini unamwambia huyu aingie kwenye plea bargain?
Plea bargain na wakati
Plea bargain ije pale ambapo either ameconfess au either yani amekiri kwamba nimefanya kosa au kuna ushahidi ambao tunasema kisheria watertight, ambao yani huu ushahidi mzee, yani sasa kwa nini usumbue mahakama?
Kuchomoka ngumu sana.
Na Wajibu wetu of course hata mawakili kuwashauri wateja kwamba bwana, hii kwa nini usikubali ili upewe adhabu ndogo, unaona. Lakini kwa yote itakuwa ngumu sana huyo mtu huyu kuingia kwenye plea bargain kwa nature ya ushahidi ambao upo.
Hapo umeongea swala la msingi sana ambalo ni wajibu wenu nyinyi wanasheria kumshauri, sio nimwite mteja au
Mtu anamuita mteja, yes, au mtu ambaye anashtakiwa ambao unamwakilisha.
mteja. Tunaongea sasa hapa general. Mtu anapokuwa either kwenye scenario kama hii au anakosa, unashaurije kama mwanasheria? Aende akajisalimishe moja kwa moja kwenye vyombo vya usalama au aende kwa mwanasheria wake, alafu mwanasheria wake akishajipanga ndo aende akamkabidhi kwenye vyombo vya usalama? Which is the right way to do this kwa ambao wana uwezo wa kuwa na mwanasheria?
Kitu kizuri cha kwanza, kama umefanya jambo na huelewi sheria inaweza kuapply vipi, ukienda kwa mwanasheria atakuelekeza na atakusaidia pia kupita kwenye ile njia ambayo inapaswa.
Sawa.
Lakini pia kuna mazingira ambayo mwanasheria hayupo, kwa hiyo vipo vyombo kama jeshi la polisi na vitu kama hivyo. Of course kwa mtu ambaye huwa anaenda anajisalimisha, huwa treatment yake ni ya tofauti tofauti na mtu ambaye anakimbia, labda anatafutwa, akamatwe, ana resist, yani kuna utofauti.
Mpaka akamatwe. Ndio.
Kwa hiyo hiyo that's different. Kwa hiyo yote inategemea na huyu mtu yupo sehemu gani na availability ya resources za machinery ya either wanasheria na wadau wahusika kwenye masuala au wenye uelewa huo wapo au hawapo. Kwa hiyo kama wapo unaweza ukaseek consultation kwamba kuna hiki na hiki, kwa sababu sometimes pia mtu anaweza akawa amefanya kitu, yeye akawa anasema aisee, mimi nimeua, lakini mimi nikamwambia sikiza, kwenye sheria kuna classification ya mauaji, kuna kuua kwa kukusudia na kuua kwa kutokusudia. Kwa wewe ulivyofanya hili tukio lako na jinsi hali ilivyo, wewe hujaua kwa kukusudia.
Ndio.
Kwa hiyo kwa sababu haujaua kwa kukusudia, treatment yako kisheria inapaswa iwe hivi. Sasa hiyo ni aina ya uchanganuzi ambao lazima mtu ambaye anaufahamu hayo mambo ndo aweze kukwambia. Au labda mke amemsapoti mume wake kutoroka mkono wa sheria. Nasema kwa sababu kisheria kumsaidia mhalifu kabla au baada ya tukio au katikati ya tukio ni kosa.
Ndio ile aiding and abetting ile.
Aiding and abetting, lakini na inaangukia kwenye makosa yanaitwa conspiracy na vitu kama hivyo. Lakini sasa ikiwa ni mke ndo alimsaidia mme kutoroka mkono wa sheria baada ya kufanya kosa, sheria ina excuse kwamba nyinyi bwana, yani unajua kuna hali ambayo kibinadamu yule mtu
Unamtafutia lawama tu.
unamtafutia lawama, huyu ni mme wake, wana mahusiano beyond ya kawaida tunayoyajua. Kwa hiyo kumfungulia mlango, polisi wanakuja, pita huku ukimbie, haiwezi kasema wewe umeshiriki kwenye hii uhalifu na wewe utashtakiwa. Labda na yeye awe alishiriki kwenye kulifanya lile kosa actually.
Na hapo umeongea kitu kimoja cha msingi ambayo imeongeza scenario ya tatu ambayo huenda baba mtu alimpeleka polisi ili kuepuka hiyo aiding and abetting, kwamba unajua baba yako, unajua mwanao anatafutwa, imetangazwa na wewe unaye hapa nyumbani, kwa hiyo akija akikamatwa hapo wote mnakuwa kwenye kesi ya aiding and abetting. Kwa hiyo huenda hakumpeleka pale ili pia kuepuka hiyo swala la aiding and abetting.
True, inawezekana kabisa ni ile hali ya uoga. Hata hiyo inaweza kumkuta mtu yoyote, mtu innocent ambaye anaona wewe umeingia kwake afu wewe ndio mhalifu na unatafutwa. Kwa hiyo ile pressure anaona huyu mtu isije na mimi hili jambo likaonekana tumeshirikiana. Kwa hiyo wapo watu wa hivyo ambao wana uwezo wa kutoa taarifa ili wao wasiwe kwenye upande kama wa wahalifu, wawe kwenye upande wa informers au mashahidi tu basi, kwa kile ambacho wanahisi hakiko sawa.
Nice.
Kwa hiyo ina possibility hiyo pia ipo kwamba pengine maana anaona pressure imekuwa kubwa, wanatafutwa nini, mwisho wa siku utaonekana mnamficha na huyo ni mwanao.
Taifa zima
Sheria haiweki exception kwa mtoto au baba, inaweka kwa mke, huyo ni mtoto. Kwa hiyo unaweza ukajikuta na wewe umeingia kwenye mkumbo na mpaka unakuja kutoka muda ni mrefu ushapita.
Bana, wana Fuse nadhani mmepata elimu kubwa sana kutoka kwa Henry, ni mwanasheria. Wanasema kuna ule semi wa mtaani ule, kuna lawyers alafu kuna wanasheria, kuna nini? Kuna
Wakili msomi,
acha wakili msomi, kuna maneno mawili ambao wanatofautisha. Kuna
lawyer na advocate
lawyer na no, mwanasheria, yani kuna ni utani, kuna wakili alafu kuna lawyer.
na wakili.
Nadhani wanamaanisha kwamba wakili kama ni utani, by the way, kama ni wakuungaunga, alafu kuna mwanasheria, no, kuna lawyer kwa kutumia hilo jina na lugha hiyo kwamba ni wa juu zaidi. Lakini mtaani wanasema kwamba hakikisha una watu wanne katika cycle yako, mmojawapo ni wanasheria. Kwa hiyo mimi nashukuru kwamba kwenye cycle yangu nina mwanasheria, na wana Fuse na wana GPS na wana SNS tunaye mwanasheria. Kwa hiyo ametupa mchanganuo mzuri kabisa. Of course hatuwezi kuingia kwenye very minor details, hatuko mahakamani, ila watu ambao hawajui kisheria imekaaje nadhani wamepata kujua. Mimi mwenyewe nimejifunza vitu vingi sana, na yeyote atakuwa na maswali ya ziada unaweza kaacha kwenye comment section. Henry yuko tight, akipata nafasi anaweza akasaidia kujibu pale. Bwana Henry, kwa niaba ya wana GPS tumekumisi sana GPS, ila tunaelewa una majukumu mengine, mambo yanabidi yaende, na soon ukimaliza tunaendelea kama kawaida, ila inabidi uje na barua ya kuomba msamaha. Umeona? Maana watu wamekuwa unajua lawama za wana GPS. Kumbe ilikuwa imekata.
Nafikiri ilikuwa imekata.
Ikifika lisali moja inakata, na wakati ndio tulikuwa tunafunga. So kwa ufupi, mtaani wanasema kwamba kuna umuhimu wa kuwa na watu wanne, miongoni mwao ni wanasheria. Kwa hiyo nashukuru mimi na katika saiko yangu nina mwanasheria Henry, wana GPS, wana SNS, wote tunaye mwanasheria wetu bwana Henry. Na of course watu wamekumisi sana kwenye GPS, kwa SNS kule. Najua kuna majukumu ambayo kwa sababu watu ambao hawajui tushawaambia several times.
Yeah.
Sometimes tulikuwa tunarekodi saa 3 usiku, umeona?
Ni kweli.
Sometimes tunakaa pale masaa 4. Jumapili zetu tulikuwa tumezitoa kafara kwa sababu ya wana GPS.
Ni kweli.
Kwa hiyo ukimwona mtu amekosa ujue imebidi kukosa. Umeona eh?
Yeah, ni sahihi. Kwa sababu tunafanya pia kazi za watu na tuna mikataba.
Lakini
Kwa hiyo kuna muda usipotekeleza huo wajibu unaweza ukajikuta tena unapoteza heshima ambayo uko nayo, na sisi bado ni vijana, tunahitaji kuwa na nidhamu kwenye kazi pia ambazo ndo zinatufanya tuishi, tuendeshe familia.
Yeah.
Kwa hiyo kuna muda inasikitisha kukosa, lakini wakiona tumekosa kabisa sma, kama ambavyo wanasema siku zote, watuie radhi, yani wajue kabisa huyu mtu hakuwa na namna yoyote,
Yes, imebidi
imebidi. Lakini otherwise tunapenda sana kufanya kile ambacho tunakifanya na tunafurahia wao pia ambavyo wanatuunga mkono.
wanaotunga mkono. Na kwa kumalizia tu, ambao labda hawafahamu, naomba ututajie law firm yako inaitwaje na inapatikana wapi kwa watu wote ambao, na by the way Henry anadeal na watu ambao ni wa ndani ya nchi au hata diaspora, huenda pia wakawa wanataka miongozo. Unajua sometimes kuwa na mwanasheria sio lazima kwenye kesi.
Yeah.
Unaweza ukanahitaji kiwanja, unataka ununue kiwanja katika njia ambayo ni salama, usipigwe, kuhakikisha vitu vimeenda sawa.
Of course.
Kuna vitu vingi ambavyo mwanasheria, watu wanadhani mwanasheria kazi yake ni kukiwa una kesi tu, umeona? So labda
Sahihi. Na kwa bahati mbaya sisi hatutakiwi kujitangaza kibiashara, lakini kwa sababu mtu kufahamu ofisi yako ilipo na wapi in case ana query, au hata wengine wanaweza wakawa wanataka hiki tulichokiongea nielewa kwa engo pana zaidi.
zaidi
Kwa hiyo mimi Henry Mwinuka, ofisi yetu inaitwa Avis Legal. Of course tuna page Instagram kabisa ya Avis Legal.
Avis Legal.
Kwa hiyo huwaga kule ina tip tip za kisheria na nini, lakini iko posta pale mtaa wa Pamba na Sokoine Drive.
Kwa hiyo naomba watu waelewe Henry hajitangazi, ni kwamba mimi nimemuomba, na kama alivyosema huenda mtu akawa na maswali ya ziada akataka kufika ofisini ili kuelezewa zaidi, wanapatikana
Sure. Au akanihitaji mimi mwenyewe tu akataka kuja kuniona mimi, kwa hiyo anaweza akafika akiuliza pale wa mtaa wa Pamba, law firm inaitwa Avis Legal, basi anaweza akatupata, au anaweza akaingia IG, kwa sababu siku hizi watu wengi wako huko Instagram.
Yes, Instagram ndo.
IG mimi mwenyewe Henry_Mwinuka_ ESQ, lakini pia page ya law firm inaitwa Avis Legal Tanzania. Kifungua utakuta kule kuna mambo kadha wa kadha ya kisheria mtu anaweza kujifunza, yakamsaidia na yeye kuelewa vitu viwili vitatu vya kisheria. Tunakuwa tumeyaweka kwa lugha nyepesi kabisa ya kumfanya mtu aelewe.
Aelewe. Bwana Henry, mimi nashukuru sana, na tumalizie tu kwa kutoa disclaimer.
Yeah.
Video hii na maudhui haya ni kwa ajili ya elimu ya majadiliano ya kifikra. Tafadhali shiriki kwa heshima, hakuna chuki, ubaguzi au vurugu. Lengo letu sisi GPS, SNS, Fuse, timu nzima ni kutoa elimu. Kwa hiyo Bwana Henry, shukran sana kwa muda wako, umenipa muda wa kutosha kabisa, mara mbili alichokuwa tumepangilia. One love bro, shukran sana.
Hakuna shida my brother, pamoja sana.
Hapo, asante sana.
Alright.
Pata link za makala zote pindi zinapotoka au kujua ratiba za content za DJ Sma kwa kusubscribe kwenye WhatsApp channel ya DJSMA255. WhatsApp channel ni tofauti na group. WhatsApp channel unapata link na taarifa za Fuse by Sma. Kila DJ Sma ninapokuwa natoa makala huwa nachukua link na kuiweka kwenye WhatsApp channel, unakuwa unapata updates zote kiwepesi. Njia ya kujiunga ni QR code hii hapa, iscan, itakupeleka moja kwa moja kwenye channel, au tuma WhatsApp message kwenda namba hii 0764124124. Utapokea message na ndani ya hiyo message utaona kuna link. Bonyeza hiyo link, moja kwa moja inakupeleka kwenye WhatsApp channel, alafu subscribe. Kama umependezwa na maudhui haya, basi share na wengine wafaidike nayo. Hiyo ni kwenye WhatsApp group, au unaweza ukaishare hata kwenye YouTube page yako. Hivi unajua ukibonyeza like unaiwezesha hii video kufikia watu wengi? Na kama huja subscribe, bonyeza subscribe after kutana kikengele, bonyeza ile. Na kama huja subscribe kwenye YouTube channel ya DJSMA255, karibu uwe mwana Fuse. YouTube channel ya DJSMA255 inazidi kukua, engagement ni nzuri, ni fursa kwako kwa ajili ya kufanya biashara. Karibu, usipige simu, usitume text ya kawaida, tuma WhatsApp message kwenda namba hii hapa 0764124124, tuyajenge. Lakini nitoe shukurani na tuendelee kuisupport Fuse by DJ Sma ili kukidhi gharama za kiuendeshaji. One love. Kupata updates zangu zingine ni follow Instagram DJSMA255, na ndo jina hilo hilo DJSMA255. Napatikana Twitter, napatikana TikTok na kwenye social media zote.
DJ Sma.